Shuhuda nyingi zitatokea.
Today, we will be a military kind of preaching,
Na kuanzia leo unaona tutakaa na mahubiri yetu yatakuwa ya kijeshi namna fulani, inayomaanisha tutahubiri lakini tunapiga vita.
which means we preach and then we war. And as we continue doing that, miracles are happening.
Tunapoendelea kufanya hayo, miujiza nayo itakuwa inaonekana.
Before I forget, for the people who have got smartphone,
Kabla sijasahau, kwa wale ambao wana simu zao za smartphone,
I have 5 books that I've written.
nina vitabu vitano ambavyo nimeviandika.
If you want them, we can talk.
Kama unataka basi tutazungumza.
You get the 5 copies in your smartphone.
Utapata hizo nakala 5 kwenye simu yako ya smartphone.
When you read them, you become a VIP in Mwanza.
Ukisoma hivi vitabu utakuwa ni mtu maalum kabisa katika mji huu wa Mwanza.
Amen.
Amen.
You'll be a photocopy of what I'm doing here.
Utakuwa wewe ni kopi ya kile ambacho unakifanya hapa.
They are in my phone here.
Viko ndani ya kitabu, ndani ya simu.
Which means when we talk, we flash here and you receive the books.
Tunapozungumza basi tunakurushia, alafu utapokea hivyo vitabu.
But you only remind me of one thing.
Lakini kitu kimoja nikukumbushe,
You will read, understand, and do.
usome, uelewe na ufanye kile ulichokielewa.
Not just putting them in your phone.
Sio ujaze tu ndani ya simu yako.
Then number 2, I have people that maybe they want to have what I call one-to-one talking with the man of God.
Na cha pili, kuna watu ambao ungependa kuwa na kipindi au muda wa kuzungumza uso kwa uso na mtumishi wa Mungu.
There are some secrets you don't speak them on the altar people to hear.
Ziko siri ambazo hatutaki kuzungumza katikati kwenye madhabahu mbele ya watu wote.
Or you want to begin a dangerous business, big business that you want an idea of how you can do it.
Au pengine ungependa kuwa na mawazo ya kujihatarisha namna ya kufanya jambo.
Biashara kubwa, kitu kikubwa, nyumba kikubwa, gari kikubwa.
Yes. Aha.
Sasa unataka kujua how will I go about this?
Unataka kuelewa utafanya fanyaje?
If you are here and you are such a person,
Kama upo hapa na wewe ni mmoja wapo
not somebody who is trying to be, somebody who is sure of what you want to do.
ambaye una uhakika kabisa unataka kufanya nini, sio anayejaribu.
Your names can be taken by Brother Job.
Majina yako peleka kwa ndugu Ayubu pale.
Then we can create time how we can talk.
Tutatengeneza kipindi cha namna gani tutazungumza.
I will advise you what to do.
Nitawashauri nini cha kufanya na kisha nitaomba na wewe.
And I'll pray for you. And then go and do that.
Sasa uende ukafanye.
When I was coming from Isebania up to here,
Nilipokuwa natoka Isebania kufika hapa,
I discovered people build houses and they don't finish.
niligundua watu wanajenga nyumba zao lakini haziishi.
They don't know why they cannot finish the house.
Na hawajui ni kwa nini hizi nyumba hazikamiliki.
I'm a professor of praying for people and then they finish their houses.
Mimi ndiye profesa wa kuombea wanaojenga nyumba haziishi.
Amen. If you are building and you cannot finish, do you think you are the one who is refusing to finish?
Kama unajenga alafu haikamilikagi, unafikiri ni wewe ambaye unakataa kumaliza?
No, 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 no.
Hapana.
When you begin to build, somebody came and just look at it and say, what are you showing us?
Unapoanza kujenga, kuna mtu alikuja akasema, hivi unajaribu kutuonyesha nini mpaka hapo?
And all your money left.
Na pesa yako yote ndio ikaisha hapo.
So when we go there and pray, we command the money where they disappear to come back,
Kwa hiyo tunapoingia katika maombi, tunaamrisha pesa iliyopotea ianze kukurudia
so that you can build again and they see you are God.
ili uanze kujenga tena na umuone Mungu wako.
From Isebania to Mwanza,
Wewe kutoka Hispania mpaka Mwanza hapa,
I saw so many houses started and they cannot finish.
nikaona nyumba nyingi sana ambazo zimeanza kujengwa lakini hazijakamilika.
And go and look at the story behind that house.
Wewe nenda kaangalie kisa nyuma ya nyumba hizi.
The guy was doing well and all of a sudden things went off.
Huyu mtu alikuwa anakwenda vizuri, lakini ghafla tu mambo yakabadilika na nyumba ikabaki ni pagala.
And the house remained like that. Na mwenye anamaliza ni mtu tu ako na nyumba kidogo hapo tu, anamwambia sasa si ajenge basi. Si alikuwa anasema ako na pesa, wacha ajenge.
Ajenge.
Amepoteza pesa zako zote. And that's why we are here to break the works of the devil so that you can succeed where people are not succeeding.
Na ndio maana tuko hapa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, ili uweze kufanikiwa pale ambapo watu wanakwama.
So if you want to see me one-to-one with a serious issue like I want to buy a plane,
Kama unataka kuniona uso uso, pengine una kesi maalum kabisa kwamba pengine unataka kununua ndege
vitu kama hizo, vitu kubwa kubwa, usinipotezee wakati, kuja na serious business.
vinene vinene, uje na kitu ambacho umeshakipanga.
I want to give birth to 4 children as they go.
Nataka nione uzazi wa watoto wanne kwa mpigo.
People like those ones, those are the people I want.
Watu kama hawa anasema nataka nizae watoto wanne pa.
Then I give you direction of what you do and then you do what you can.
Nitakuonyesha kile ambacho unatakiwa ukifanya na ambacho unaweza.
Do you know why I insisted on people to testify?
Unajua ni kwa nini nimelazimisha, nimesurutisha watu?
Sio kulazimisha, nimesisitisha. Kulazimisha na kusisitisha ni tofauti.
Nimesisitiza Kwa nini watu washuhudie? Unajua kwa nini?
So that you can know if what I'm talking about is working or not working.
Ili ujue kile ninachozungumza kinafanya kazi au hakifanyi kazi.
Amen.
Amen.
So if you're a person of that kind, you can arrange with Brother Job.
Kama wewe ni mmoja wapo, utampa taarifa au jina lako Mwalimu Job pale, na tutakutana, tutazungumza
Then we meet and then we can talk. We will pray for you and God will bless you.
na tutaomba na wewe, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people are happy today?
Wangapi mnayo furaha leo jameni?
I'm also very happy.
Na mimi ninayo furaha.
And I thank God of what He's doing to me.
Namshukuru Mungu kwa kile anachonitendea
And I thank God for where He's taking us.
na pia kule anakotupeleka.
And this church must move forward.
Na kanisa hili lazima lisonge mbele kwa mbele.
Amen.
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 Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's begin by James 4 and verse 7.
Tuanze na kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7.
And there was somebody reading for me. I don't know where he has disappeared to.
Kulikuwa na ndugu ananisomea leo ukapotelea wapi?
Oh, ndio yule pale. Nafikiri labda jioni hii akimaliza masomo naye atapata miujiza yake ili kesho asome kwa haraka haraka.
Mawio mpaka machweo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh, ulikuwa ni huyo na huyo. Okay. 4:7.
4:7.
Amen. Our topic is entitled, You Are Coming Out.
Kichwa cha somo letu ni kwamba unatoka nje.
Amen.
Amen.
Haijalishi where you have been locked in,
Haijalishi ulikuwa umefungiwa wapi, lazima utoboe kwa jina la Yesu.
you will come out. In Jesus' name. Read.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Inasema namna gani?
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Mtiini Mungu na mpinge shetani, naye atakimbia.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi,
Yeah, sawa, endelea.
na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
But sleep there.
Acha hapo.
Draw nigh to God,
Mkaribieni Mungu
and He will also do the same.
naye atawakaribieni.
When you resist the devil, he will also go away.
Ukimpinga shetani, manake na yeye lazima akimbie.
My topic is very simple.
Somo langu ni rahisi.
You are coming out.
Unatoboa, unatoka nje.
It doesn't matter who said you will not make it.
Haijalishi nani aliyesema, aliyetamka hautaweza.
It doesn't matter who logged you.
Haijalishi nani alikubiwichi.
It doesn't matter who said you will not make it.
Nani aliyesema hautaweza, huyo hataweza.
What man cannot do, God can do.
Yale ambayo wanadamu hawawezi, Mungu anaweza kufanya.
And what God can do, no man can do.
Yale Mungu anaweza kufanya, hakuna mtu ataweza.
And because you are here, you are going to come out.
Na kwa sababu uko hapa, lazima utoboe utoke nje.
Amen.
Amen.
You will come out.
Lazima utatoka nje kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You must come out and do whatever you wanted to do.
Lazima utoke nje na ufanye kile ulichotaka kukifanya.
I advise even those people who dropped out of school.
Ninawashauri hata wale ambao mliacha masomo, mliacha shule,
You can again go back to school and continue
mnaweza kuendelea kwenda shule na kuendelea na masomo yenu kama mtahiniwa binafsi.
as a private candidate. And then you do examination.
Unafanya mitihani na unashinda, kisha unaendelea.
You pass. And then you continue. Because you must come out to be seen among the people.
Maana lazima utoboe utoke nje ili uwe uonekane miongoni mwa wengine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You must come out.
Lazima utoke nje.
Whether the devil like it or not.
Shetani anaitaka hiyo, hataki.
1 John 4 and verse 14.
Waraka kwanza Yohana sura ya 4 na mstari wake wa 14.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani.
Tell your neighbor, neighbor, I am coming out.
Mwambie jirani, natoka nje.
Leo mko baridi. Sema neighbor, I am coming out.
Sema jirani, natoka nje kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Oh, nangoja Kiswahili. Sema jirani, nitatoka nje mahali nimefungiwa katika jina la Yesu. Even if they take your name and put it in a pot
Hata kama walikuwa wamekuchukua wakakuweka ndani ya chungu,
and they are saying you are there forever,
wakasema wewe ni wa chunguni milele,
I command the pot to break in Jesus' name
ninaamuru hicho chungu kivunjike kwa jina la Yesu,
so that you may come out in Jesus' name.
ili utoke ndani ya chungu kwa jina la Yesu.
You see this thing I'm saying here?
Unaona haya mambo ninayosema,
I'm throwing missiles
ninatupa silaha za moto na zinatokea.
and they're happening. Even if they put your name in a pot,
Hata kama jina lako umeweka ndani ya chungu, hicho chungu lazima kivunjike na lazima utoke ndani ya chungu.
it will be broken and you must come out. Even if they bewitch you on top of an ant hill,
Hata kama wamekurogea kwenye kilele cha mlima, kilele Cha mlima.
sio kilima, Kilele cha chumba cha mchwa. Hiyo ni ulogi mbaya sana. Yaani mganga anaenda anakuloga juu ya lile kichukuu ya nini?
Kichuguu. Kichuguu ya mchwa.
Ya mchwa. Hata afanye hivyo utatoka nje.
Utatoka kwenye kichuguu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if they took your name to the sea
Hata kama jina lako wamelificha baharini
and they are talking against it and they say you cannot make it, I am here to declare you are coming out
na wakalinenea mabaya, wakasema hautaweza, niko hapa kukutangazia unatoka ndani ya bahari kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. You must come out.
Lazima utoke nje, utatoka nje kwa jina la Yesu.
You will come out. In Jesus' name. And because when the devil that used to torment you has left,
Kwa kuwa Ibilisi ambaye amekwenda kutesa ameshakimbia.
where does he go to?
Sasa unafikiri ameenda wapi?
We send it back to the sender.
Tunamrudisha kule alikotoka.
Did you hear that?
Je, hiyo umeipata?
The one who sent it to you,
Yule ambaye alimtuma Ibilisi kwako, anapokutoka, anapokuachia,
when he comes out from you, we will send it back to the sender.
tunamwamrisha rudi kwa aliyemtuma.
So that hata yeye naye asikie vile alikuwa anakutesanganga.
Aonje hiyo kama ni nzuri.
Amen.
Amen.
Read, read, read. Mungepe microphone kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema na sisi,
Huyu kijana ni mzuri, alikuja kwangu akaniambia niombee, macho ilikuwa ioni, akawacha shule darasa la 7.
inasema
Naomba baada ya hii arudi shule, si ndio?
Yeah.
Naenda.
waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 14 inasema na sisi tumeona na kushuhudia ya kwamba ya kuwa
Hapana. 1:4.
mstari wa 4 inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Aliye ulimwengu. Nyinyi wana wadogo, you my children, you are coming from God and you have overcome the world.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmeushinda ulimwengu, maana aliye ndani yenu
Because the one that is in you is greater than the one who is in the world.
ni mkuu mno kuliko aliye katika dunia.
Amen.
Amen.
Is greater.
Yeye ni mkuu mno.
So that is to say, when you are walking on the street, don't just walk without being noticed.
Ni inamaanisha unapotembea mitaani usitembee pasipo kujulikana unapita.
Kimaksudi unatembea kama unataka kila mtu aelewe mwana wa mfalme anapita.
Unapita. Yeah.
Amen.
Amen.
You are great.
Wewe ni mkuu mno.
You are of your Father God.
Mungu wako baba yako
You have overcome the world.
umeushinda ulimwengu.
Because greater is he who is in you than the devil who lives in Mwanza.
Aliye ndani yako ni mkuu mno kuliko ibilisi wa mji wa Mwanza.
Amen.
Amen.
So don't walk when you are downtrodden, you look confused, you don't know what to do. Believe that I'm going to make it.
Kwa usitembee umeinama kama umeshindiliwa chini, uliyeshindwa. Tembea kama mtu ambaye unakwenda kuweza.
Maandiko hiyo hiyo. Anafanana Dennis Daddy. Anafanana sana.
Yakobo, waraka wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4.
Najua na maandiko nataka sauti kidogo. Nitoke mzuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Inasemaje?
Ninyi watoto wadogo
Nyinyi watoto wadogo mmetokana na Mungu.
mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda,
Nyinyi mumeshinda.
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika Mwanza hapa.
Amen.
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 Sasa, that is to say, you can even make announcement
Hii ndio maana yake hivi. Unaweza kuweka hata tangazo,
that mimi ni mwana wa Mungu, but I'm a very small person, but I'm giving invitation to all magicians.
I am a son of God, lakini mimi ni mdogo mdogo, lakini nawaalika waganga wa kienyeji wote
Can you come with all your properties and paraphernalia?
mje na bidhaa zenu na zana zenu za kiganga, alafu tuone kama zitafanya kazi.
We see if they're working. I'll be seated waiting to see how you do it.
Nitakaa mahala kuona mnavyofanya,
And after they do whatever they do, you just pray one simple prayer.
na baada ya kufanya wanachofanya, wewe utaomba maombi mepesi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, every power of witchcraft be broken.
Kila nguvu ya kiganga vunjika kwa jina la Yesu.
And all of them go away.
Utashangaa yote yameondoka.
Because you are a son of God.
Maana wewe ni mwana wa Mungu, japo wewe ni mdogo mdogo,
Though you are a little person, you are an overcomer
Tu yeye mkuu kuliko yule aliye katika dunia.
is greater than the one who is on the outside. Can you stand?
Hebu simama kwa miguu yako.
Can you stand?
Simama tuone sasa.
Naona ni kama wengine
Wengine hawajaelewa.
wameelewa tu, lakini lile moto ya jana labda bado ni mingi kwa roho, ama tulipopanda lile lingine likapandwa usiku tena, sasa tunataka kuiondoa.
Itoke.
Sasa sema, ewe Mungu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye ulimwengu.
Kuliko yule aliye
Sasa omba Mungu akupe nguvu ya kuwa mkuu. Omba, omba, omba. Pray.
katika jina la Yesu Kristo.
Upewe nguvu ya ukuu.
Mungu uliye ndani yangu wewe ni mkuu mno.
Kuwa mkuu.
Wewe Mungu uliye ndani yangu ni mkuu mno kuliko aliye nje.
Ya katala baba baba baba.
Oh, ni kwa sababu hiyo na mimi ni mkuu, na mimi ni mkuu, na mimi ni mkuu, na mimi ni mkuu.
Mentori baba baba baba. Zikatara baba baba baba. In the name of Jesus.
Arabashandarabusa. Katika jina la Yesu, katika jina la Baba tunakushukuru, tunakubariki, bariki jina lako, tunakupa sifa Bwana, tunapenda jina lako.
Father, we thank you. We bless your holy name. We give you praise. We love your great name.
Ramando Robosa, Karakumorere Repos, Kanda Rabo, wewe ni mkuu, unamshinda aliye nje, unamshinda nje, una mamlaka kushinda mapepo.
Yeketerere. Sindoriba kontarababa. Indezikarababa. Wewe ni mkuu kushinda aliye nje. Una mamlaka kushinda mapepo. Uko na uwezo kuyashinda.
Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, uliye ndani yangu ni mkuu, uliye ndani yangu ni mkuu, uliye ndani yangu ni mkuu, hakuna wa kunishinda.
Uko na nguvu kushinda aliye nje, unamshinda.
Aliye nje hatanishinda, aliye nje hatanionea, aliye nje hatanizuia, aliye nje hataniwekea mipaka, aliye nje hatanizuia, hatanizuia aliye nje.
Uko na uwezo ya kumshinda katika jina la Yesu Kristo. Iyakababa. Yendo robo.
Wanatetemeka kila ninakopita, wanatetemeka kila ninakopita, wananipisha kila ninakopita, wanahama kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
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 Unaweza kaa chini.
Hebu uketi sasa.
Nilisema ni vita. Tunatuangana na tunaendelea.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Umewahi patana na mwanajeshi? Huwa wamebeba panga, wamebeba fimbo, wamebeba rungu, wamebeba maji, wamebeba kisu, wamebeba moto, wanabeba kiberiti, wanabeba chakula.
Yeah. Yeah. Na kiberiti.
So that's where we are today.
Amen.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And we are going to fight.
Na leo tutapigana kitu vilivyo na lazima tushinde kwa jina la Yesu.
And we are going to win. In Jesus' name. Amen.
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 Atusome maandiko lingine moja.
Andiko lingine.
Moja tu. Moja tu. 2 Corinthians 10 and verse 3.
Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 3.
For we live in the world. Tafsiri.
Tunaishi katika ulimwengu.
We do not wage war as the world does.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya ulimwengu.
The weapon we fight with
Silaha tunazopigana nazo
are weapons we are not weapons of the world.
sio silaha za ulimwengu.
On the contrary, they are divine.
Hizi ni za kiungu.
They have power to demolish argument and every pretension that sets itself above against the knowledge of God.
Zina nguvu kuharibu kila aina ya fikra na kila aina ya elimu ambayo imewekwa kinyume na elimu ya Mungu.
And we take captives every thought to make it obedient in Jesus' name.
Na tunateka mateka kila fikra kuiangusha nchi kwa jina la Yesu.
Sasa hiyo inanieleza nini?
Hasa maana yake nini?
When you meet a friend who is talking very much bad about you,
Unapokutana na ndugu yako ambaye anakunenea mabaya sana, wala usimkasirikie.
don't get angry. Just go to the room and tie the tongue.
Wewe ingia chumbani, wewe funga ulimi.
Asiongee tena.
Yes.
Na akili yake iliyoenda juu,
Hiyo akili yake shusha chini.
shusha, na atawachana na wewe. Wacha ugomvi na ubizi.
Usipambane na watu.
Funga tu, maana uko na uwezo na hataongea tena.
Funga ulimi. Yes. Hata nena huyu.
Na akizidi kuongea atatapika. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have the power.
Wewe una nguvu tayari kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Soma neno.
Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Soma tu.
Endelea 4.
Endelea na kusikiza.
Inaendelea, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Now when you find people talk Against you and against your family.
Unapokuta watu wananena kinyume na wewe na kinyume na familia yako,
What is implying
kila kinamaanisha nini?
you have not prayed enough.
Ni kwamba maombi yako hayatoshi.
You need to pray again.
Unahitaji kuomba tena.
And you can pray in so many areas.
Na unaweza kuomba katika maeneo tofauti tofauti.
You can pray when you stand.
Unaweza kuomba wakati umesimama.
You can pray when you are walking.
Unaweza kuomba wakati unatembea.
You can pray when you are crying.
Unaweza kuomba wakati unalia.
You can pray when you are clapping.
Lakini unaweza kuomba unapiga makofi.
You can pray till you make sure that all powers are under you.
Unaweza kuomba mpaka uhakikishe nguvu zote ziko chini ya nyayo zako kwa jina la Yesu.
Amen. You subdue them.
Unazitiisha,
You make them to obey the mind of God.
unaziamuru zitii elimu ya Mungu.
Maombi yangu kwa hii kanisa ni lili. My prayer for this church is this one.
Maombi yangu juu ya kanisa hili ni hii:
Anyone who talks evil against this church,
yeyote anena kinyume na huduma hii,
anyone who talks evil against this church,
yeyote anena kinyume na kanisa hili,
ama kanisa lolote linaloinuka juu ya kanisa hii itafungwa na washirika wake watakuja hapa.
watakuja.
Amen.
Amen.
They will close and the members will come here.
Watafunga huko alafu watawahi hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you have the power to break every power
Maana una nguvu ya kuvunja kila nguvu
and bring them to captive
na kuwaweka katika hali ya kuwa mateka
and to make them not to have authority over us.
na kuwafanya wasiwe tena mamlaka juu yetu.
It's our power, authority.
Hiyo ni nguvu ya ajabu.
It has been given to us in Jesus' name.
Hiyo tumepewa kwa jina la Yesu.
Sasa hapo where we have reached, chukua kalamu na karatasi, andika alama hapo chini, shikilia hapo hapo, niongee mambo zingine, kisha turudi pale.
Pale ambapo tumefika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tunarudi pale pale tu, lakini kwanza niseme mambo mengine ambayo nataka kusema, then baadaye tuende pale. You are coming out.
Wewe unatoka nje. Sema natoboa.
Say, I am coming out.
Sema natoka nje.
Let me say this.
Niseme hili.
There is a time you reach in your life,
Siku nyakati unafika katika maisha yako,
you don't see things going the way you want.
hauoni mambo yanakwenda unavyotaka yaende.
Every place you want to go, things are locked.
Kila mara unataka kwenda unaona mambo yamefungwa.
You try this, can't work.
Unajaribu hili linaharibika.
You try to do this, can't work.
Unajaribu lile nalo linaharibika.
Now, in that kind of status or state, that is why I'm saying in that place, our God is willing to bring you out.
Lakini katika kiwango hicho au katika hali hiyo, ndio nasema katika mazingira hayo Mungu anakuwa tayari, anakuwa yuko tayari kukutoa nje,
Ama kukuvukisha.
akuvushe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those people who break when they're about to have a breakthrough.
Wale watu ambao wanatoboa wakati wanataka kushindwa,
Break down. So they break down when they're about to have breakthrough.
wakati wanataka kupata mpenyo, wanashangaa wanashindwa.
Wanaanguka mara moja ghafla. Wewe hutaanguka mara moja ghafla, utaendelea mbele.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will not break down when you're about to break through.
Hautaanguka chini badala ya kutoboa.
You will go ahead and get what you want.
Utaendelea mbele na kupata unachokihitaji.
Amen.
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 Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
look at me.
niangalie,
I will not break down.
mimi sitaanguka, badala yake nitapenya kwa jina la Yesu.
I will break through. In Jesus' name. I will break through.
Nitapenya kwa jina la uweza la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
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 And one thing I know, God will work for you in a new way.
Kitu ambacho nakifahamu, Mungu atakutendea kwa namna mpya.
He will open you a way where there is no way.
Atakuwekea njia pasipo na njia.
Where you only see impossibility,
Pale unapoona haiwezekaniki,
you will begin to see possibility.
utaanza kuona kuwezekana.
Amen.
Amen.
You know there's a type of people when you meet them,
Wako watu ambao ukikutana nao
they have only two language.
wana lugha mbili tu: hayawezekanaki, siwezi.
Mambo ni ngumu, mimi siwezi. Mimi siwezi. Kwetu kubaya sana. Sasa lini kwenyu kutakuwa vizuri? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lini kwenyu itakuwa vizuri? Maana we kila siku unaona tu mabaya.
Mabaya.
Hao ni aina watu wawili unaweza kutana nao.
Yes.
Kila siku wanaona tu kubaya, sina pesa, sina chakula. Nataka ubadilishe hiyo hali. Mahali vitu haviwezekani, anza kuona vikiwezekana.
Amen.
Anza Kana.
Amen.
Badilisha lugha ya uchumi ya Tanzania ni mbaya. Na nikuonyeshe chenye utaanza kuimba. Uchumi ya Tanzania ni nzuri, ni nzuri.
Yeah.
Shida yako ni kwamba, na hii ni shida watu wengi nakutana nayo ulimwengu, is this one. Is this.
Ni hii.
Can I talk it?
Hebu niseme labda.
Can I talk it?
Naruhusu niseme?
Let me explain.
Ngoja nieleze vizuri.
There are people in this world.
Kuna watu katika ulimwengu huu.
I want to demonstrate with money.
Nitoe mfano kwa kielelezo cha fedha.
They get 2,000 like this one.
Wanapata 2,000 kama hii.
Let me remove another one.
Nichukue na nyingine niiweke pale.
Because I'm demonstrating
Maana naonyesha mfano
and the spirit might talk.
na roho yawezekana akanena,
Na siwezi kukataza roho kuongea.
na kama atanena basi ndio hivyo wadogo.
You get 1,000 like that.
Anapata 2,000 kama hivyo.
1,000 sio 2,000.
1,000.
The devil will make sure before he finishes this 1,000,
Ibilisi atahakikisha kabla hajaimaliza hiyo 1,000,
not another money will come.
yani hakuna pesa nyingine itakuja.
And after she has finished it completely, and now she's crying, after 2 weeks or 3 weeks, is when another 1,000 will come.
Baada ya kuwa imeisha kabisa, na sasa ameanza machozi. Baada ya majuma mawili au matatu, ndipo kaelfu kengine kanatoka.
Which means your money does not meet one another.
Inamaanisha pesa yako haikutani na nyingine.
That is a very bad state.
Hii ni hali mbaya.
It shows the spirit of poverty, which does not want you to excel, is holding your money.
Inaonyesha roho ya umaskini ambayo haitaki upenye, inaendelea kushikilia pesa yako.
But today, I want to give you the cure.
Lakini leo nataka nikupe ufunguo.
Amen.
Amen.
This is the cure.
Hii ndio tiba.
Give me my money back first.
Hebu nirudishie kwanza.
Anytime you get money,
Wakati wowote unapopata pesa,
to look for, even if you cannot get oil, look for water.
pengine unataka upate maji.
Hata wacha water, wacha oil. Ombea hiyo pesa unenee. Talk to the money.
Inenee hiyo pesa.
I know before you came to my hand, you were with Mama Pima.
Ninajua kabla hujaja mikononi mwangu ulikuwa na mama Pima.
Before you came to my hand, you were with a magician.
Kabla hujafika mikononi mwangu ulikuwa na mganga.
And because you have come to my hand today, I am speaking to you, you will stay here till another money comes.
Lakini kwa kuwa umeingia mikononi mwangu leo, ninakunenea leo, utadumu hapa mpaka nyingine ije.
Then try to be systematic.
Na uwe ujaribu kuwa mtu wa utaratibu.
Don't use it quickly before another money comes.
Usiwe mwepesi kutumia tumia wakati nyingine haijaanza kuja.
When another one comes, now use that one.
Wakati inapokuja nyingine, ndipo ile ya kwanza unapoingiza unaanza matumizi, ndipo unapoweza kutunza pesa.
That's the way you can keep your money. Weka kwa mfuko ende utumie.
Tunza ukatumia hiyo mtumishi.
In Jesus' name.
Faida za kukaa mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, the monies we are using, they are coming from evil hands.
Unaona pesa tunazotumia zinapitia mikono miovu.
Some are sleeping on top of, some are sleeping on snakes.
Wengine wanalia manyoka.
Yes, zinalaliwa na nyoka.
Zile zinaliwa na nyoka.
Some, they sprinkle blood
Zingine wanazinyunyizia damu juu yake.
on top. And some money, when they leave the hand of the owner, they are being spoken to.
Na pesa zingine zinapotoka mikononi mwa mmiliki zinanenewa.
Don't stay outside very, very far.
Usikae nje mbali na kuamuru urudi haraka.
Come quickly. That's why when you get the money, you run very fast to use it quickly.
Na ndio maana unapata pesa miguu kama kurungu unakimbia kuitumia.
Before you know, you don't have the money.
Kabla hujaelewa huna hata sarafu.
The money goes back to the owner.
Pesa imeshamrudia mganga.
I pray every power that is holding your money in the wrong hand,
Ninakuombea kila nguvu iliyoshikilia pesa yako kwenye mikono ya mnyang'anyi, Mungu ailete kwa jina la Yesu.
may God bring it. In Jesus' name. May God bring it in Jesus' name.
Mungu ailete kwa jina la Yesu.
And then learn how to pray for your money.
Na alafu ujifunze jinsi ya kuombea pesa yako.
Pray for your money before you use it.
Wewe unaombea pesa mikononi mwako kabla hujaanza kuitumia.
Nataka omba pesa mwingine sasa, nipe yako, nikuonyeshe kitu. Pesa yako. Oh, iko hapa. Unaona ukiwa karibu na apostle pesa zinakuja tu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Me, God has taken me to a level
Mungu amenifikisha kiwango
to smell how money smells.
yaani kunukia pesa inaponukia.
I know to smell the smelling of money.
Ninajua kunusa harufu ya fedha.
When Tamu sana. Money has got a smell.
Pesa ina harufu yake bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And until you reach that level where you can smell the money coming,
Ufike mahala uwe na uwezo wa kunusa fedha inatokea wapi.
money will not be your friend.
Pesa haiwezi kuwa rafiki yako unless umefika hapo, mpaka umefika hapo.
And I want God to bring you to that level where I can be somewhere, I just smell money.
Nataka Mungu akufikishe kiwango hivyo. Wakati ambapo nakuwa mahala alafu nanusa pesa.
I say that's money.
Hiyo ni hela hiyo.
Then I go and get it.
Na wahi na kwenda kuichukua.
I want God to bring you to that level.
Nataka nikufikishe viwango hivyo.
And because you are not there, that's why I am here.
Na kwa sababu hauko pale, ndio maana niko hapa.
So that I can remove you out to reach in the same level.
Ili nikutoe nje uanze kufika mahala hapo.
Amen.
Amen.
I was smelling this one.
Nilikuwa na nusa hii hainuki vizuri.
Hainuki vizuri. Yetu iko na rangi nzuri sana. Hii inakaa kama karatasi.
Hii inakuwa kama karatasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anyway, your money that is meant to come to you,
Sawa. Pesa ambayo inakuwa na harufu ya kukujia, Mungu anapokutoa nje
when God has brought you out, it will know your smell.
itaijua na harufu yako na wewe.
If it goes outside, it will come back again.
Ikitoka nje itaharakisha kurudi.
Okay, now let me give you another formula.
Nionyeshe kanuni nyingine.
Lend me the one again. When you are going to buy something in the shop,
Unapokwenda kununua chochote dukani,
speak to your money.
inenee hiyo pesa.
Wewe pesa, nakujua vizuri sana.
Pesa yangu we. I know you.
Unapoenda nje, zunguka tu kwa mkono za watu, lakini tukutane kuna ile ingine.
As you go out, move around with different hands. Meet me at that corner.
Na kuongelesha zile mikono unayepita, ita zile pesa pia zikuje kwangu.
I'm talking to you. The hands you pass through, call the money to come to me.
Usikuje peke yako, kuja mkiwa na ndugu zako na madada zako.
Don't come alone. Come along with your brothers and sisters.
Pesa itakufurahia.
Money will enjoy your presence.
Amen.
Amen.
You prophesy and it comes to pass.
Uwe mtabiri wa kwanza, alafu itatokea kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la uwezo la Yesu.
Amen.
Amen.
Sio sababu ati niko na homa, mimi nikihubiri niko na karibu na kulia. So mara mingi natoka na machozi nawezi jua. Praise the Lord. When I get a word, I get tears.
Akipata neno anaona machozi yanaanza kulenga, yanalengalenga.
Praise the Lord.
Bwana sasa
I get a revelation, you don't get it, I feel it myself.
nikipata ufunuo sijapata huwa najisikia.
Amen.
Amen.
So make sure you do that to your money.
Kwa hiyo hakikisha ufanye hilo kwenye pesa yako,
And you'll never, never, ever miss money.
alafu hautakosa pesa.
Amen.
Amen.
Let's move on.
Hebu tuendelee mbele jamani.
Tunaendelea mbele.
Hebu makofi kwa Yesu.
Tujafika pale.
Makofi na kigelegele jamani.
We are going on.
Tunaendelea.
God will work for you in a new way.
Mungu atakutendea kwa namna ya kipekee.
It doesn't matter where you have been for a long time.
Haijalishi umekuwa mahala gani kwa muda mrefu,
It doesn't matter how people have called you.
au pengine watu wamekupa majina gani,
It doesn't matter how people have been seeing you.
haijalishi watu wamekuwa wanakuonaonaje.
Because I have come here, I came to make you another person so that you can live in a better life.
Kwa kuwa nimekuja kufanya mtu mwingine ili uishi maisha yaliyo mazuri zaidi.
You will not be called again Omba Omba.
Hautatoa tena wa kuomba, utaitwa mkopeshaji.
You will be called a lender. You will be a lender.
Wewe ndio utakuwa mkopeshaji, maana Mungu anakufanya uwe tajiri ukopeshe.
Because God will make you rich to be a lender. He will work for you for another way.
Atakutendea kwa njia tofauti.
Amen.
Amen.
My wife knows it.
Mke wangu anaijua hii.
If I try something and it didn't work,
Nikijaribu jambo afu lisifanye kazi, huwa nasema
I will say, God will open another way.
Mungu atafungua mlango mwingine.
And I want to share with you that if you go to somebody to ask for assistance,
Nataka nikushirikishe hilo. Ukimwendea mtu mwingine kumwomba msaada, alafu akakataa kumpa msaada, wala usimkasirikie.
msaada, and he refuses, don't get angry. Tell the person, God will work in another way.
Mwambie huyo mtu Mungu atatenda kwa njia nyingine.
Amen.
Amen.
If a landlord comes to close your house,
Kama mwenye nyumba yako anakuja kukufungia mlango, wewe mtishe,
scare him. I will buy another house better than this one.
nitanunua nyumba nzuri kuliko haka kaa kwako,
I'm buying a house better than this one.
alafu nyumba yangu itakuwa nzuri kuliko hii.
Then he says, we will buy it with what?
Na yeye atasema utatumia nini kununua?
And you don't even have money to pay me.
Wewe hata kunilipa kodi hujalipa.
We don't need money to buy the things of God.
Au
We don't need money to buy the things of God.
Hatuhitaji fedha kununua vitu vya Mungu.
We need faith to buy from the supermarket of God.
Tunahitaji imani kununua kutoka kwenye supermarket ya Mungu.
But we use money to live in this natural world.
Lakini tunatumia pesa kuishi katika ulimwengu unaoonekana.
Amen.
Amen.
So don't be too smart saying, me, I don't need money.
Kwa hiyo usiwe mtu makini sana kusema mimi sihitaji pesa.
Utasikia wengine watasema, na mbona leo akahubiri pesa?
Eti leo pesa wameanza.
Sasa sihubiri matoleo.
Hasemi matoleo.
Naongea juu ya kwa nini pesa haidumu kwako. Ni tofauti sana na kutoa. Na kufundisha jinsi pesa inaweza fanya nini kudumu kwako.
Kudumu.
Vile mimi na huwa na I teach some women.
Na huwa anafundisha wakina mama hata ndani ya nyumba yako, kama una kanda mbili ndara
Even in your house, if you have slippers, red, red, blue, and you still use them in your house, you are bringing poverty in your house.
nyekundu ya kuchanganya na blue, bado unatembea nyekundu blue, nyekundu blue, unaleta umaskini ndani ya nyumba.
You need to go and burn all of them and throw them away.
Kanunue zingine alafu hizi tupa nje, na Mungu atakupa zingine.
And God will give you a better one. Amen.
Amen.
Even some clothes, you put them for a long time, they have refused to get old.
Hata nguo zingine jameni, unavaa nguo inakataa kuchakaa, hiyo inalipepo.
Hiyo nguo iko na pepo. Uipee mwingine aivae ama uichome, ili nyingine mpya ikuje.
Gawia mwingine. Sasa Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You must be crazy to make things happen.
Uwe kama kichaa kusababisha mambo yatokee.
Hallelujah.
Haleluya.
Be crazy to make things happen.
Uwe kama mwehu kusababisha mambo yatokee.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Make things happen.
Sababisha mambo kutokea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's go ahead.
Hebu tuendelee mbele kidogo.
Nawapeleka polepole tu.
Alafu hawashangilii si kwa nini?
Hawako sawa, wanasikia neno.
Okay.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hawa watu wako sawa.
Wako sawa.
Promotion is coming your way.
Kuinuliwa, kupandishwa cheo kunakuja njia yako.
Promotion is coming your way.
Kupandishwa kuna kuijia.
Na unajua hutaamini mpaka siku ile unaona unaitwa bwana mkubwa. Unajua kumbe nimekuwa na promotion.
Nimeshapanda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ninapoondoka lazima uwe bwana mkubwa na mama mkubwa hapa Tanzania.
Amen.
Promotion is coming your way.
Kuinuliwa kuna kuijia.
Yes, promotion sio ya wanyama.
Kupandishwa cheo sio wanyama.
Promotion ni ya wanadamu.
Kupandishwa human beings.
Amen.
Amen.
And lazima ikuje kwako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You must be promoted where you stay, where you work, where you live.
Lazima upandishwe cheo pale ulipo, pale unapofanya kazi, pale unapoishi.
Promotion must come
Kupandwa cheo lazima kuje.
so that once in a month
Ile ndani ya kila mwezi
unatoka, you go to town.
unatoka unaenda mjini.
Which is the best and big hotel in Mwanza?
Ni hoteli gani iliyo nzuri alafu kubwa ndani ya mji wa Mwanza?
Niambie jina.
Malaika. God Crest.
Malaika ingine God Grace.
God Crest. Crest.
So that God can bring you to the level, you take a vehicle, you go to God Grace,
Ili Mungu akufikishe viwango, uchukue gari lako uende God Crest. Yes.
and you go and take your lunch there,
Upate mlo wa mchana pale.
and you come back to your house.
Urudi nyumbani kwako.
Do you know, when you associate with the rich people,
Unajua unapochangamana na matajiri na wewe unakuwa tajiri.
you become rich. When you associate with the poor, you become poor.
Unapochangamana na maskini, umaskini unakupata.
There are some curses that will not leave you.
Ziko laana zingine ambazo hazitakuachia
You need just to change environment.
mpaka ubadilishe mazingira.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Go to Gold Crest.
Uende na wewe hoteli ya Gold Crest.
Go and itisha soda ya Coca-Cola pale.
Unagonga.
And then you say, nipe Coke.
Yeah.
Hata kama wanauza 5,000, nunua.
Nunua 5,000.
Ili roho ya utajiri kuingie.
Yeah.
Don't look at the place as if it is bad. Amen.
Amen.
Go there.
Nenda kule weekend hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tena usiende mguu, enda na taxi.
Chukua gari
Kunywa soda yako, ukimaliza itisha taxi nyingine.
nyingine.
Wanauliza, na huyu ni nani? Huyu ni mshirika wa Bishop Magashi.
Sawa.
Anafanya kazi wapi? Hawa ni matajiri.
Hawa ni matajiri.
Bali wanaiba pesa tujui.
Hatujui wanakoiba.
Enda pale ubarikiwe.
Amen.
Amen. Kwani huko ni ya wanyama ama ni ya watu? Si uende hata wewe. Now if you want to be rich,
Kama unataka uwe tajiri,
associate with the rich people.
uanze kuchangamana na matajiri.
Uzuri ya kuwa rafiki ya mtu tajiri ni hii. Akiitisha kuku mzima, yeye huguzaguza tu mabawa na sehemu ndogo ndogo, kisha akasema ule wewe, anasema mimi nimeshashiba.
Malizia.
Lakini wewe hutakuwa na shida, utakuwa ukikula kuku tu, because ni yeye amenunua na ameshindwa kukula.
Unagonga tu.
Sasa kuwa rafiki yake ni nzuri. Praise the Lord.
Amen.
I want God to bring you to that level
Nataka ufike mahali hapo
where God will promote you to another level
pale ambapo Mungu atakupandisha kiwango kingine na unakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu.
and you become another man in Jesus' name. Promotion is coming your way.
Kupanda cheo kuna kuijia.
Amen.
Amen.
Promotion is coming your way.
Kupanda kiwango sasa ni zamu yako,
And you are coming out of where you are.
na unatoka pale ulipo,
And people ask you, how did you come out of that mess?
na watu watakuuliza umetokaje kwenye dhiki hiyo?
You'll tell them, I changed the way I was doing things.
Utawaambia nilibadilisha namna ya utendaji wangu ndio nikatoka.
And I came out. You will not be a victim, but you'll be a victor.
Hautakuwa mwathirika, badala yake utakuwa mshindi.
Amen.
Amen.
You'll not be a victim, but you'll be a victor.
Hautakuwa mwathirika, badala yake utakuwa mshindi.
Amen.
Amen.
Hata nakueleza, show me your friend and I will show you where you are ending.
Naweza nikakuuliza nionyeshe rafiki yako, nitakuonyesha unakoishia.
Lakini kama uko hapa Mwanza na wewe ni rafiki ya Jobu, rafiki ya Bishop Magazi, rafiki ya mama mchungaji, hata wewe upende usipende utakuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Show me your friends.
Nionyeshe rafiki zako, alafu nitakuonyesha mwisho wako uko wapi.
I will show you where you land. Choose your friend wisely.
Chagua rafiki kwa hekima.
Na ikiwezekana chagua marafiki ambao ni matajiri sana, ukaekae karibu na hao, uone vile unahubiria Yesu na wakishika Yesu wanakubariki.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Show me your friends.
Nionyeshe rafiki zako, nitakuonyesha unakwenda kugota wapi.
I will show you where you end. Show me the books you read.
Nionyeshe vitabu unavyovisoma,
I will see why you cannot move forward.
nitaona mahala ambapo unakwamia.
Do like this.
Fanya hivi
Do like this.
kama hivi jamani.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
Change your mind.
Badilisha akili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do things in another way.
Badilisha, fanya mambo yako tofauti na ulivyofanya.
Wapi yule ndugu anaitwa mjomba mjomba?
Mjomba, mjomba.
Mjomba uko wapi?
Njoo mjomba.
Sasa unajua mjomba akaimba tu vitu ambavyo nilisema yote jana.
Njoo.
Nani akakuperusa kuimba injili yangu kabla sijaingia? Show me your friends and I will show you where you end.
Nionyeshe rafiki zako, alafu nitakuonyesha unapokwenda kuishia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Change things by the way you think,
Badilisha mambo. Jinsi unavyofikiria badilisha,
and things will be all right.
na mambo yatakuia mazuri.
Amen.
Amen.
Nakupeleka polepole tu. Oh, saa 12 tayari. Nitakana nimalize saa ngapi?
Saa moja.
No, mnieleze sababu hata kama hapo tu inaweza tosha. Na wacha nusu ya hiyo tunaunganisha na kesho. Praise the Lord.
Hallelujah.
Wahubiri ambao wamehubiri muda mrefu shida yao ni wana maneno mingi. Akikuona anaona injili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa naweza ongea mpaka ustukie chakula ya nyumbani imepoa. Okay. Okay. I begin to see things in a new way.
Naanza kuiona mambo kwa namna mpya.
I will left where he said you will be a victim, not a victim. Be a victor, not a victim.
Nimesema hautakuwa mwathirika, badala yake utakuwa ni mshindi.
You will not break down.
Hautaanguka chini, badala yake utapenya.
You will break through. Your ways will be open in Jesus' name.
Njia zako zitafunguka kwa jina la Yesu.
Even if you face tough things in life,
Hata kama utakumbana na mambo magumu katika maisha,
it will not reduce your strength.
havitapunguza nguvu zako.
But know this one thing.
Lakini jambo moja ujue,
The Lord has seen you.
Bwana amekuona.
You will go in a new level in life.
Utakwenda katika viwango vipya katika maisha.
Before breakthroughs, there is breakdowns.
Kabla ya mipenyo lazima kuna mianguko.
But whether there is a breakdown will not hinder you from having a breakthrough.
Iwe kuna kuanguka, haitakuzuia kupata mpenyo.
You will break down to bounce back in a breakthrough.
Utaanguka, lakini utakapodunda kwenda juu ni kwenye mipenyo.
Haijalishi hali umepitia, Mungu ako na uwezo ya kukuregesha mahali pema pa zaidi ya mahali ulikotoka.
Haijalishi namna gani unapita. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi huwa siangalii mtu na vile amevaa, vile amekaa, mimi huangalia yeye na ile uwezo ako nayo kufanya.
Yeah.
Anazidisha kitu ndani yake ili aendelee kufanya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You will not break through down.
Hautaanguka.
You will break through.
Utapenya.
You will not fall. You will stand.
Hautaanguka, lakini utasimama kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha nisongeze kidogo because tujafika pale pazuri.
Nisogee kidogo kwa sababu hiyo.
Shida ni Kiswahili ya Kenya na ya Tanzania zimekuwa ni kama maadui. Hao wakisema tunasikia ni tamu, yetu ni kama ile imegonjeka ina shida. Lakini naye sisi tukigundua hatuwezi tunashika kizungu ambao pia hawa hawawezi. Sasa tunapatana tu. Amen.
Amen.
Let me go ahead.
Hebu niendelee.
You will go into a new level.
Utaingia katika kiwango kipya, lakini kabla ya mpenyo kuna kuanguka.
But before a breakthrough, there is a breakdown. You need to speak to yourself.
Lazima uanze kujinenea.
As you wake up in the morning, tell the Lord, I am getting a new thing today.
Unapoamka asubuhi, mwambie Bwana, ninapata mambo mapya leo.
God will open for you a new way.
Mungu atakufungulia njia mpya.
I'm going to get a new blessing.
Nataka nakwenda kupokea baraka mpya
Mention all you need from God in the morning.
hapo asubuhi. Jameni, anza kutaja unachokitaka kutoka kwa Mungu
And you are going to get it in Jesus' name.
na utakipata huo mchana kwa jina la Yesu.
Bishop atakwambia mwaka wa zamani wazee wale walikuwa wa zamani sana.
Yes.
Kama jua iko karibu kutua, wanaiongelesha. Wanasema unapoenda ndani usilete kisirani, enda tu na amani. Asubuhi ikiamka wanasema unapochomoka usilete kisirani, toka kama umetulia. Sasa unajua wale waliookoka ndio wako waelewi.
Ya uelewagi.
Inakupasa uamke asubuhi kabla ya mganga, ujitangazie maisha yako ya kwamba leo nimebarikiwa, leo sitakuwa mgonjwa, leo nitapata baraka.
Kabla ya swala swala. Kabla ya swala swala. Kabla ya swala swala.
You speak to yourself
Unajinenea
and things will be better for you.
na mambo yatakuwa mazuri.
You make the world to be what you want it to be.
Unaufanya ulimwengu uwe unapotaka uwe.
You know what?
Unajua nini?
As a man thinketh, so he is.
Mtu awazavyo aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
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 As a man thinketh, so he is.
Mtu afikiriavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
How do you think?
Wewe unafikiria nini juu yako?
Kama we ni binti unafikiri utaolewa, utaolewa. Lazima ufikirie unaolewa. Baadaye unaolewa tu.
Naoleka.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unafikiri utaolewa, nilisema jana, watu wote siku hizi ni wazuri, hakuna mtu mbaya.
Hakuna mbaya.
Because watu wanachagua aidha bibi mnono ama mwenye amekonda. Watu ni wawili tu.
Ni wawili tu.
Kuna wale wanataka wanene na kuna wale wanataka webamba.
Webamba.
Sasa wewe jiulize uko pande gani? Ujipende vile ulivyo.
Amen.
Utaolewa.
Utaolewa.
Speak to your situation.
Nenea hiyo hali ulionayo.
Don't leave it to stay.
Usiiache iendelee kuwepo kuwepo.
Amen.
Amen.
One day, I took my wife's shoes and I showed God.
Siku moja nikachukua kiatu cha mke wangu nikamwonyesha Mungu.
Nipe hii bag yako.
Nipe begi, mtumishi leta begi humo, pesa hatuchukue.
Chukui pesa. I took my wife's shoes
Nikachukua kiatu cha mke wangu
and I was praying in tears.
na nikawa naomba kwa machozi kabisa.
I asked God, God, if you are a man,
Nikamuuliza, nikamwomba Mungu. Mungu, kama kweli ni mtu,
you are a man,
kama wewe ni mwanadamu,
mwanaume, and you are the wife,
na wewe ni mwanamke, na ungekuwa na mwanamke,
can your wife put shoes that look like this?
je, mke wako ungekubali avae kiatu cha hivi?
If your wife cannot put shoes that look like that,
Kama mkeo asingevaa kiatu kama hicho,
look at the shoes my wife is putting.
basi kitazame kiatu cha mke wangu anachovaa.
God, I will not pray again, but I want you to change this shoe.
Mungu, sitaomba tena, lakini nataka ukibadilishe hiki kiatu.
Listen to the testimony.
Sikiliza ushuhuda.
Only 1 week, my wife bought 4 pairs of shoes.
Ni juma moja tu, mke wangu akanunua viatu pea 4.
There are some situations, if you don't speak to them, they remain the same.
Iko hali kama hautazinenea zitabaki pale pale.
You need to speak to them and tell them, you are not going to remain in my place for a long time.
Lazima uzitamkie na uziamuru. Hautadumu maishani mwangu muda mrefu.
Your days are over.
Siku zako zimeisha.
Leave my house, and he will leave you.
Achia nyumba yangu na zitakuachia hizo hali.
Amen.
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 Speak to your situation.
Inenee hali hiyo.
Speak to your house.
Nenea nyumba yako.
Speak to your children.
Nena kwa habari ya watoto wako.
And your ways will change.
Na njia zako zitabadilika.
My goodness, time is bad.
Kabla nako kanakimbia jameni.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
You will always get what you can see.
Utakuwa unapata kile tu unachokiona na kile unachokiamini na kile unachonena.
And what you believe. And what you speak. If you can see it and believe it and say it, you will have it.
Kama utakiona na ukakiamini na kukitamka, utakipokea.
So what do you see?
Wewe unaona nini?
What do you say?
Unasema nini?
And what do you believe?
Na unaamini nini?
Very, very important.
Ni muhimu mno.
What do you believe?
Kile unachoamini, kile unachotamka na kile unachokiona,
What do you say? And what do you see? What you see is what you get.
unachokiona ndicho unachomiliki.
That's what it means.
Inamaanisha nini?
You can even go to a motor car sales.
Unaweza kwenda hata mahala pa kuuzia magari.
Ununue kwa Roho Mtakatifu hata kama huna pesa.
Yes.
Kuza hiyo gari tu, amini Mungu atakununulia na Mungu atakupea.
Amen.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawakusikia hiyo.
Hiyo hawakupata.
Unaweza nunua gari bila pesa kwa imani. Enda uangalie, uitamani, uiite.
Mmesikia?
Mungu alete pesa uinunue.
Amen. Mbona mwitiki?
Imani hiyo ni kali sana, unataka gari.
Imevuka kiwango.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What you see, what you believe, what you confess is what you get.
Unachokiona, unachokiamini, kile unachokikiri, hicho ndicho kinakuwa fungu lako.
Amen.
Amen.
But many times, as we continue to do that,
Nyakati nyingi tunapoendelea kufanya hayo,
things looks like it is not working.
mambo yanaonekana kama hayatendeki vile.
But when things looks like they're not happening,
Wakati vinapoonekana kama havifanyiki, hapo ndipo vinatokea, vinaanza kutendeka.
that is when it is happening. Hata maombi ile unaomba na unajiuliza, na niliomba kweli? Kama nilisahau. Na tuliomba namna gani? Sasa alipoomba kaenda mstari 2, sidhani kama nilipeleka 3.
Okay.
Niliomba namna gani? Sasa hiyo ndio kitu na kulazimisha urudi uombange. Maana unasahau vile uliomba, unaomba tena. Amen.
Amen.
Unakuwa na ile roho ya kuomba omba, kuomba Mungu ili akufanyie kitu.
Yes.
Amen.
Amen.
Macho yenu yananionyesha hamtaki niendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Awacha nisome maandiko moja alafu tusimame.